Na taarifa nyinginezo ni kwamba maafisa wa usalama humu nchini wamehimizwa kudumisha unyenyekevu wanapotekeleza majukumu yao hususan wakati wa uchaguzi. Wakati wa misa ya shukrani iliyoongozwa na Askofu Alfred Rotich wa jimbo la Kericho la kanisa Katoliki, maafisa hao pia walihimizwa kutii kiapo chao cha utendakazi hasa wanapotekeleza majukumu yao.
Tarehe 26 mwezi Agosti mwaka 2022 itasalia kwenye kumbukumbu za maafisa wa usalama kutoka kaunti za Siaya na Kisumu. Maafisa hao walikutana katika kituo cha polisi cha Kondele kabla ya kuelekea kanisa la St. Teresa's Cathedral kwa misa ya kila mwaka ya shukrani. Ni hapa ambapo maafisa hao walihimizwa kujitolea kwa Mungu wanapotekeleza majukumu yao.
We have to bring it to the altar to tell God, please, that you have called us to this. Walk with us, be with us. And our commitment is what creates our personality. Your commitment to be an officer in the police, in the Kenya Forest, in the prisons, in the National Youth Service, in the DCI, in AP, that is what describes and defines your personality.
Askofu Peter Kimani ambaye ndiye mshirikishi wa kitaifa wa wahubiri wa usalama aliwaambia maafisa hao wa vitengo vyote vya usalama kuendelea kujitolea kutumikia wananchi na kudumisha sheria hususan wakati wa uchaguzi.
Even ourselves, yourselves as security officers, there is also the oath that you took of allegiance. You swore, and you swore to this country, you swore to God and to the authorities that you are going to follow the rules and regulations, and nothing should stop you from doing that.
Askofu Kimani pia aliwaambia maafisa hao kuwa na unyenyekevu wakati wanapopitia majaribu katika kutekeleza majukumu yao.
Many a times, even in our lives, we may face people who are different from us in terms of their attitudes, in terms of their beliefs, their culture, their religion, their political affiliations. And sometimes they may provoke us and you feel, this guy needs, I just feel I can be able to strangle him. I wish I can be able to shoot him. I wish I can be able to eliminate him. And we tell God sometimes, take this guy away from this life, out of me. Even at home, you may feel you are being struggled by the troubles, economic, domestic issues. And you feel like you want to run out of your skin, out of your house. But remember, Christ is always rebuking us that he is not here, that we are not there to make other people suffer. We are not there to revenge, but to be tolerant.